Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nimetaka kuleteni idea ya lunch niliyopika weekend hii, na ni kamba wa kugrill na mchuzi wa nazi. Hapo utaanza kutengeneza kamba. Nimetumia pilipili ya kijani, tangawizi mbichi na thom na chumvi, na tutasaga vizuri. Na nimetumia kijiko kimoja cha chai na bizari ya manjano, na hau kamba ni kiasi grams 500. Nimetumia na limao, unaweza kutumia ndimu utakachokuwa nacho, na mafuta kidogo, na pia pilipili manga na pilipili nyekundu ya unga, lakini unaweza kutumia viungo vyovyote utakavyopenda na kiasi utakachopenda mwenyewe. Hii ni idea tu. Tutachanganya vizuri, tutaweka pembeni wakati tunapika mchuzi wetu wa nazi. Na kwa mchuzi wa nazi hapo nimetumia mafuta kiasi kijiko kimoja na nusu na kitunguu kimoja cha kiasi chekundu, unaweza kutumia cheupe au cha manjano. Takaanga kidogo mpaka vitunguu vianze kuiva, lakini visiwe brown. Alafu nimeweka masala zangu ni bizari ya uzile, bizari ya giligilani na bizari ya manjano na pilipili nyekundu, kiasi utakachopenda mwenyewe. Mimi nafanya mchuzi kidogo tu leo, sio mchuzi mwingi. Alafu nimeweka na kitunguu thom na tangawizi mbichi kile nilosaga, takaanga kidogo. Alafu nimetumia na nyanya ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo. Kama utapenda mchuzi wako uwe mwepesi mzuri smooth, unaweza kuvisaga hivi vitu vyote kabla hujapika. Nimepika mpaka tomato zetu ziwe laini. Ni kitu cha haraka haraka tu, sikutarajia kufanya video, lakini nikaona bora nifanye. Baada ya vitu vyote kuiva, nimeweka tui la nazi, na kwa tui nilopata safari halikuwa zuri, unajua tena wazungu low fat, high fat, sijategemea kama kuna tui la no fat, kwa hivyo sikulipenda, lakini ndo nilokuwa nalo. Kwa hivyo utapika mpaka mchuzi wako uwe umeshaiva kiasi, utaonja kama unahitaji kuweka kitu chochote zaidi. Mimi nimeongeza rangi, nimetaka uwe rangi ya manjano zaidi, na pia pilipili ya unga na chumvi ilikuwa inahitajika, na pia nilisahau pilipili mbichi, kwa hivyo nitaweka wakati huu na limao au ndimu, na uhakikishe mchuzi wako umeiva vizuri kabla hujaweka limao au ndimu, kwa sababu hutaki ukatike. Kwa hivyo mchuzi tayari. Sasa hivi tutaenda kwenye kamba, na hapo na vijiti vangu ambavyo nimeviweka kwenye maji kiasi dakika 20 kwa sababu vitaungua. Kwa hivyo tutaweka kamba wetu humo, na moto wangu uko tayari. Unaweza kuchoma ndani kwenye oven kama unataka, lakini mimi nimetaka kuchoma kwa mkaa, kwa grill yani, na sikuwa na makaa mengi, lakini yalitosha kwa kuchoma kamba. Kwa hivyo napaka mafuta hapa ili wasigande. Na pishi hili limechukua nafikiri kiasi saa tu, maanake nilikuwa napika wali ndani, yanachemsha wali na huku nafanya hivi, na pia napika na bamia ambayo sikutaka kufanya, yani kuchanganya video, nimeona bora nimalize pishi moja kwanza. Kwa hivyo baada ya dakika 2 kamba wetu tutamgeuza upande wa pili. Hutaki kumpika kwa muda mrefu kwa sababu atakuwa kama mpira. Okay, baada ya hapo sasa hivi nimechukua ile tui la nazi nilipaka kwenye au kamba kama mnavyoona kwa kila upande. Ndio maana nimepika dakika mbili mbili kwa sababu tutazidi kupika na baada ya kutia tui. Okay. Hii lunch yetu ya Jumamosi, na hii video nilikuwa nimeifanya kwa Instagram, lakini nikaiona ndefu sana, nikaona bora niitie hapa tu. Haya, sasa hivi na upande wa pili tutaweka tui letu la nazi kuongeza ladha nzuri. Alafu sasa hivi nimefunga grill langu kwa sababu nilikuwa nataka nipate ile harufu ya moshi, ladha moshi. Sasa hivi tuko tayari kugeuza upande wa pili. Na ilikuwa baridi, oh my god, ilikuwa baridi 40 degrees, nimekaa nje napika grill. Naona sasa hivi imekuwa tayari na rangi nzuri, na tutaenda kuweka kwenye foil ili zisikauke na pia ziwe zimoto zimoto, na pia kupata zile juices zikimwagika zimwagike humu ndani. Sasa hivi napika bamia, na sikupata bamia nyingi nyingi, zilikuwa pevu, kwa hivyo nimenunua kidogo tu hivi. Takata hapo mbele na nyuma. Na bamia hizi mimi watoto wangu hawapendi bamia, lakini nikipika bamia hizi wanazipenda sana. Kwa hivyo nimekata hapo mara mbili Kwa urefu kama hivyo. Na nilikuwa nataka kutoa hizo mbegu, ukitaka unaweza kuzitoa, ukitaka, alafu nikaamua niziache. Kwa hivyo nikakata mara mbili tena, kwa hivyo mapande manne. Kila zikizidi kuwa ndogo zinazidi kuwa crispy ukizikaanga. Baada hapo nimeweka kwenye bakuli, nimetia pilipili manga, nimeweka na pilipili nyekundu na bizari ya uzile na bizari ya giligilani na ya manjano sio lazima, lakini kama utapenda, ndio maana nimeweka kidogo, na chumvi. Utachanganya vizuri, alafu utaweka na ndimu kiasi vijiko viwili vya chai hivi. Utaacha ishikane kiasi dakika 5 hivi iache. Baada hapo tutaweka unga. Hapo mimi nilikosea, nilitakiwa niweke mafuta kwanza halafu unga. Huu ni unga wa dengu, yani wa chickpea, na unga wa mchele, lakini unaweza kutumia wa dengu au wa mchele pekee, au unaweza kuchanganya, lakini inapendeza ukichanganya kwa sababu inakupa texture tofauti. Kwa hivyo nikaongeza unga wa mchele ambao haukuwa lazima kwa sababu niliona haujashika, ndio nikakumbuka nilisahau mafuta. Kwa hivyo unatakiwa uweke mafuta kwanza, halafu ndo uweke unga, kwa sababu unga unapata kushika vizuri kwenye bamia. Baada hapo takaanga kwenye mafuta makali. Hakikisha mafuta yako makali yamepata moto uzuri, na kama unayo air fryer ni vizuri kukaanga kwenye air fryer, lakini kwa wale waliokuwa hawana air fryer nimeona bora nionyeshe hivi. Kwa hiyo utakaanga kwa moto wako mkali kiasi dakika 2 hivi wala 3 hazizidi, na bamia litakuwa tayari kama hivi mnavyoona. Alafu tutatoa, na kama utapenda kupamba pamba kama hivi, kuweka kwenye sahani vizuri. Sasa hivi tuko tayari kuserve. Nimeserve na wali wangu. Mimi napenda kula wali wa jasmine, napenda sana wali wa jasmine na my weakness. Na kamba wetu hapo na mchuzi wa nazi juu tumefanya kama sauce. Asanteni sana kwa kuwa nami. Nitakuandikieni vipimo, lakini sio lazima kutumia vipimo hivyo au viungo, utafanya utakavyopenda mwenyewe. Asanteni.